Ai. Senior. Ai. Ati mtu ananiambia mtu amevaa suruali, amevaa baika, ameongeza simiti, kamisi, tena akavaa bukta. Yaani baada ya kuvaa suruali ya ndani, kamisi, baika, akavaa kamisi, alafu akatafuta bukta, bukta kubwa amevaa ndani ya kamisi, alafu amevaa sleeveless, akaongeza bra nje, alafu akavaa jumper, alafu nywele hajasonga, alafu anakuja kwa comment yangu ananiuliza, kwani wewe huwezi toa content zako? Nimemblock. Shua! Sijui anaitwa Charity, sijui nani. Wewe mtu hujui kuvaa. Mwanamke gani anavaa panti, anavaa baika, anavaa kamisi, alafu juu ya kamisi unavaa bukta kubwa, alafu unavaa trouser tena, alafu unafunga leso, alafu unavaa na sandals, slippers ya kuhoga kwa choo, alafu unavaa sleeveless, alafu unaongeza bra nje, alafu unavaa jumper, alafu nywele hujasonga, alafu unakuja kwa comment yangu unaniuliza kwani siwezi sawa comment yangu hiyo content yangu, kwani hiyo content ilikuwa yako? Unakaa kichwa kubwa kama kichwa ya hippopotamus. Okay, let's proceed. Nilikwambia hapa kwa Senior Dave ni kumoto. Sisi tunaongea kuongea huku na kule. Senior Dave na Director J anapitia mambo mengi. Mimi nimefurahia. By the way, kusema ukweli mimi nimefurahia kazi ambayo Dave amefanya leo. Jokes. Leta Ndolo. Bring Ndolo. Ndolo ni someone huwezi mthreaten. Sasa leta Ndolo hapo. Ndolo tu nimempenda sana. Sijui sasa ubaya kutrust binadamu ndio ngumu. Mimi ukielewana tu na Ndolo, mimi Ndolo nitakupea hii pesa per month. Ingekuwa sawa sana. Mimi ningefurahia sana. But though trusting human being is very difficult, lakini Ndolo I think Ndolo is someone making sense. Someone can trust him a quarter out of 100%. So Senior Dave, these people they may put in risk. Don't just beat them. Watakuistaki umewapiga bila makosa. Umefanya kazi safi kabisa. Lakini you need to beat someone like a dog with the evidence. Because say you can't trust anyone. But sana sana beating na mwanamke sio rahisi vile na sio poa. Wakikupeleka court anaweza kufunga. That's just free advice to you. Umefanya kazi safi kabisa. According to my view, even according to fans' view, you did a good job. But don't just don't. Sasa mimi nilienda hosi ama nilizaa nyumbani. Nimeshika mtoto mimba mwezi 9. Mtoto yangu amepata kazi ya KDF na alienda akaumia. Baada ya kuumia, I think this is the same people ambao walitumwa ile wakati, si ndio? If I'm not wrong. Then mimi huyu mtoto yangu ametoka hosi. Sasa nimekuja kumtafuta, sijui ameona akiwa mwenda wazimu. Alafu sasa huyu mtoto yangu nimeambiwa ni huyu wapi mtoto yangu hapa. Wewe ni mama ambaye kwa akili timamu ulibeba mtoto miezi 9. Unaulizwa where is your child here? Una point Champe instead of Charles. You are pointing Champe. Hey! Dave, twende nalo. Hiyo viboko kitu umefanya vizuri, hujachapa huyo mama. Sijui kama imechapa off camera. So mimi kwa kweli umefanya kazi safi. Safi kabisa venye nilikuwa nataka. Lakini sometimes pia angalia inaweza kupea shida haula. Kitu kidogo unaweza hapa hata umefunga. Maana yake sasa hii almost all police officers are against you. All those police station ambayo iko surrounded na karibu na wewe. They are all, most of them are against you. Sasa fanya cheza kama wewe, cheza chini ama kwa hiyo studio. Narudia. Cheza kama wewe, cheza chini ama kwa hiyo studio. Yani try to do your work different.
The way you always do it. Try to do it differently. Then set your number, no one can track. Do it like that, ndugu yangu. We love you. Manake hao watu wametumwa. Ujue alibeba nini? Manake yule nimeona yule mama, yule shosho anachukua simu ameweka kwa matako yake. Ameweka simu kwa matako. Simu saini moto wapo kwa matako yake kweli kweli. Kwa makini senior. Be very careful. I know umewasanitize na I know kila kitu imeenda sambamba, na hakikisha pia uko na security hapo. Manake umeona ile warning umepewa kule. Those people they can come for you anytime. And usikue kwa hiyo studio usiku. Tafadhali. Saa hii hauna polisi ambao utampigia simu. Let me tell you. Saa hii hauna polisi ambao utampigia simu. Saa hii kuwa makini, kuwa makini. Ukimaliza kazi mchana, enda kwako ulale. Funge gate, funge nyumba, nukule CCTV kwako. Fanya kazi sahihi according, just try to do it in a manner ambayo sahihi ambayo mtu hawezi kufikia kirahisi. Tafadhali sina David, nimekupenda. Oh, sitaki umie. Just do it the way I told you. Ama kwa studio, tafuta studio nyingine. No more live usiku. Enda nyumbani mapema, utulie. Fikirie venye baba yako atapata. Utapata bibi brother yako. Na tafuta Pastor Joshua, tafuta Pastor Nancy, muende mlimani. Hata kama hiyo milima unataka mvunye madhabahu wa 10 million. Unataka kuvunja madhabahu ya 10 million. 10 million. 10 million. 10 million. 10 million. Utapata hiyo pesa tuvunje hiyo madhabahu ili baba yako irudi. Otherwise, let's meet to the next episode. Wachawi. Wale magoons mulipuliza dawa pale, dawa haijafanya. Uff. Dawa haifanyi. Hiyo nyumba imezingirwa na jina la Yesu Kristo. Bye bye. Let's meet tomorrow. We are going at work. Tuonane kesho, kesho, kesho.